Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kuna baadhi ya viongozi ambao wanaomba Mungu yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua asiweze kuponea kwenye shoka la bunge la Seneti, kwani wanajua vizuri kama endapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kuponea, basi viongozi hao wataweza kumalizwa mara moja. Je, viongozi hao ni kina nani? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulie taarifa hii kwa kina kuhusiana na viongozi ambao sasa wanataka Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mara moja, kwani wanajua kwamba endapo Gachagua ataweza kuponea shoka katika bunge la kitaifa ama bunge la Seneti, basi wao siasa wameweza kuzimwa mara moja. Kiongozi wa kwanza ambaye tunamwangazia kwa karibu sana ni yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambapo Kimani Ichung'wah ni mojawapo ya viongozi ambao wameweza kuchochea ama kuweza kuchangia pakubwa hoja ya kuweza kumtimua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameonekana kumchukia sana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wakisema kwamba Kimani Ichung'wah ameweza kumsaliti yule ambaye ni kiongozi Rigathi Gachagua, na hii endapo tu Gachagua ataweza kuponea, basi huenda Kimani Ichung'wah akaweza kumalizwa mara moja katika eneo la Mlima Kenya, ambapo huenda akazimwa kisiasa, na kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa Kikuyu huenda akakosa kuweza kurejea kama mbunge tena eneo hilo ifikiapo mwaka 2027. Kiongozi mwingine ambaye vile vile anamulikwa vibaya sana ni Rais William Ruto, ambapo itakuwa ni aibu kubwa kwa Rais William Ruto, kwani atakuwa ameweza kushinikiza wale ambao ni wabunge kuweza kuwasilisha hoja ya kumtimua Gachagua, kisha seneti iweze kumwokoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo tunajua vizuri kwamba Rigathi Gachagua madai yote ambayo yameweza kuibuliwa si madai ambayo yako na msingi wowote, bali ni madai ambayo yameweza kuchochewa kisiasa, na kwa hivyo endapo kama Rigathi Gachagua ataweza kuponea, basi uhusiano wa Ruto na Rigathi Gachagua bado utaendelea kuwa mubaya zaidi. Mtu mwingine ambaye huenda akaweza kujipata kona mbaya ni Mheshimiwa Alfred Mutua, ambapo Alfred Mutua ni kiongozi ambaye aliweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, ambapo kati ya mawaziri wote ambao waliweza kupewa nafasi ama ambao waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kumtimua Rigathi Gachagua ni Mheshimiwa Alfred Mutua ambaye aliweza kuzungumza akisema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akieneza ukabila katika taifa hili la Kenya, na kwa hivyo endapo kama Rigathi ataweza kuponea, basi Alfred Mutua ataweza kujipata kona mbaya. Mtu mwingine ambaye vile vile tunamwangazia kwa karibu ni yule kiongozi ambaye aliweza kuwasilisha hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, namzungumzia Mheshimiwa Mwengi Mutuse, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Mutuse huenda akazimwa mara moja kisiasa, na hata wale ambao ni wakazi wa eneo la Kibwezi huenda wakaweza kumpigia kura tena Mheshimiwa Mutuse, wakisema kwamba ameweza kuaibisha wakazi wa eneo la Ukambani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba ni nani mwingine ambaye huenda akaweza kujipata kona mbaya endapo Rigathi Gachagua ataweza kuponea impeachment ya sasa? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.